Na majini, ndoto mbaya, kuhangaika, kuwa na maswali yasiyokuwa na majibu, visirani, mikosi, pesa kuisha bila maendeleo, vita za kijamii, kesi za kila mara, maugonjwa, hali ya umaskini isiyotajika, umebaki kuzunguka na kukwama sehemu moja. Je, ni wewe mwathiriwa wa haya mateso?
Tuma moto kwa maadui zako, achilia moto kila mahali, achilia fire kila mahali, achilia moto kila mahali katika jina la Yesu. Kila roho yote ya mizimu, kila roho yote ya mizimu, kila roho yote ya mapepo, kila roho yote ya mashetani, kila roho yote iliyotumwa, baba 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 baba, sabaratisha, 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 sabaratisha uchawi, sabaratisha mashetani zote, sabaratisha kila aina yote ya mapepo, kila aina yote ya mashetani, kila aina yote ya mashetani. Anza kutuma moto, anza kutuma moto, anza kutuma moto. Inua mikono juu pale, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina yote ya kichawi, kila aina yote ya kichawi. Ile nguvu zinashuka hapa, zitashuka kwako. Just trust the process and the belief. When you trust the process, God is so faithful. Mungu ata change your life. God is going to change your life. Just believe God. Just watch at the belief. Nyosha mikono juu kabisa. Wale mko nyuma kule, wale mko hapa, wale mko hapa. Nguvu ziko hapa nyingi sana, zinaenda kushuka za kipekee. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Waganga hawana nafasi kwa nyota yako. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Wale mko hapa mbele, vuta hewa mara ya kwanza, vuta hewa mara ya kwanza. Wale mko hapa, jikaze kabisa, shika mwenzako, shika mwenzako. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka hapa kama siku ya Pentekote. Thank you. Thank you Roho Mtakatifu. Thank you my friend. Thank you my teacher, Holy Spirit. Thank you. Vuta hewa mara ya kwanza. Breathe in out. Mara ya pili, breathe in out. Mara ya tatu, vuta, vuta, vuta. Sere. Oh my God. Oh my God. Kile natafuta mtu aamini the process. Now trust the God.
Kila mtu atanunua balloon on Sunday. Ukinunua hiyo balloon, utaandika hitaji lako ukitoka nyumbani, ama utaandikia hapa. Bwana aliniambia watu waliopumua ndio wanaroka wengine. Ezekieli 13 inasema mnaua watu hawastahili kuuawa na mnahifadhi wasiostahili kuhifadhiwa. Kuna watu ambao wako hai na wanahangaisha wengine. Kazi yako imechukuliwa na mtu, mke wako amechukuliwa na mtu, bwana yako amechukuliwa na mtu, shamba yako imechukuliwa na mtu, masomo yako imechukuliwa na mtu, title deed imechukuliwa na mtu, nyota yako ya masomo imechukuliwa na mtu. Bwana akaniambia huu ni mwezi wa nyota na imezuiliwa na mtu. Nitaongoza kila mtu awe na baluni kama hii, na kila mtu atanunua yake, bibi na bwana, mtoto, kila mtu atanunua yake. Then tutafanya hivi. Hii ni mfano tu nimekuonyesha. Tutapuliza hii. Tukipuliza ndani, umeandika yale mambo utaki. Tunamaliza mwaka. Baluni ukiangalia inakaa kama nyota. Ndani umeandika vitu zile utaki, umeandika ndani na umeiweka ndani. Utaandika karatasi tu na uweke hiyo mambo yale utaki ndani. Sasa tutafanya ifuatavyo. Tunainua ile baluni juu, nimeipaka mafuta. Tunamwamini Mungu. Ikalaba usaya. Tunamwamini Mungu. Na tunakuwa na ile maji ya upako. Hawataruka mwaka, I'm telling you. Na hawatakunyang'anya anything. Nyota yako utaipata. Na tukipasua ile baluni Jumapili, ile maji nitapeana, utanawa uso hapa church, utaweka tu kidogo, hata kama uko na makeup utaweka kidogo kwa mkono, uguse uso yako. Nitakuwa nimekupatia chupa yako. Ukigusa uso wako, yoyote amechukua sura yako kupitia kioo ama akadownload picha kwa internet akaamua kukudhuru, my friend, watajua wajui. Hii itakuwa kubwa kama mazi ya keki na keki nene. Hii itakuwa kubwa. Yaani wewe uko Ukambani, uko mahali popote, safiri kwa njia yoyote, alafu utenge sadaka yako ya mapema.
Utenge dhabihu yako mapema, useme nikifika, nikipasua, nikikata ule mtu hewa yake, yule aliyeniroka, hii dhabihu kwanza nawekelea kwa madhabahu iwe moto. Nitakupitisha kwanza nipake baluni yako mafuta, alafu chukue maji, alafu weke hewa, alafu tuwe tayari. Woo! Itakuwa kitu kingine yaonekana.
Tangu nigongwe na stroke nikapoteza kila kitu, pesa, afya.
Shida yako kubwa ni gani?
Shida yangu mguu pia arthritis imenikula mpaka daktari wamesema hawawezi tena.
Unasikiaje miguu?
Unauma goti.
Magoti nauma. Atoka wapi?
Mimi kutoka Coast huko.
Mombasa huko. Kwema Mombasa.
Hakuna neno.
Bwana kanyaga hapa. Shh. Leta hiyo mguu mwingine.
Uniangalie wale wananifuata maisha yangu, wale wanakula maisha yangu.
Usijali mama, umefika kwa msaada. Shh. Goti kwaje? Uchungu imeenda.
Yes. Wai, wachawi wameniiba mpaka pesa yangu wasipate.
Hebu tembea mama, tembea mama, uonyeshe watu umepona.
Wachawi!
Tembea watu. Oh my God.
Wachawi!
Oh my God.
Wachawi!
Oh my God.
Wachawi!
Likata ya basa ta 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 ta.
Wachawi! Wachawi! Maadui!
Likata ya makata ya ba.
Wachawi!
Kuja mama.
Maadui ni wachawi, maadui wangu ni wachawi.
Kuja nikuondolee wachawi.
Oi, maadui wangu ni waue wote.
Yeah?
Wamenitesa sana, waue wote.
Ni waue wote.
Waue wote, waangalie kwenye nini yangu tu utaona, wao naona kwa TV ukiangalilia watu.
Yes.
Angalia kwenye faili yangu, waue wote. Miaka 5 hata ndururu wasipati mimi.
Yes.
Biashara yangu ilifungika. Ui Yesu njoo. Ai jamani, nasikia sawa.
Sasa hii unasikiaje? Unasikia sawa? Patia Yesu makofi mazuri jamani.
Oh.
Oh my God. Tutamalizana na madhabahu ya kichawi. Tutamalizana na waliokudharau. Tutamalizana na waliokudharau. Na wachawi. Na waganga. Mimi nasikia kabisa.
Kurogwa na mikosi ya kibiashara, mtaji kukata, madeni, hela kupotea, mshahara kuisha bila kujua umeishaje, kuota unalishwa nyama, umekaliwa na majinamizi, unafanya tendo la ndoa na majini au watu ndotoni, kusumbuliwa na magonjwa ya ukimwi, kansa, kisukari, madonda na kadhalika.
Toa hiyo mchawi. Umeweka wapi? Wapi? Fungua hapo. Hapo hapo kwa hiyo mafuta. Fungulia hapo sasa. Fungulia kwa hiyo mafuta. Hapo hapo. Utaamini.
Na alikuja kwangu nikamshika mzuri na kumpatia heshima, na ni shaitani, sikumjua.
Yeah. Nitakutibia yeye. Mimi ndio mwisho.
Ndio wewe ndio mwisho.
Sawa, mimi ndio mwisho.
Niliambiwa ni Mungu.
Uliambiwa na Mungu.
Ndio.
Uliomba ukaona.
Hata nikiona kwa televisheni niliuliza Mungu, ule mtu nataka uniambie maneno yake.
Yes. Yes.
Akaambia yote.
Akakwambia yote.
Akaniambia wewe ni Yesu.
Akakwambia mimi ni Yesu.
Wewe huyu ni Yesu. Ule mimi nilipatia power akaokoe watu wangu.
Yes. Amen.
Nikapatia maneno mengi.
Ukapewa maneno mengi.
Ndio.
Oh my God.
Ule Kimasai Jehova alibai.
Moto. We paka, toka paka. Toka paka. Oga. Oga hiyo maji. Mtazamaji, hii ndio nitapeana Sunday hii. Sasa ngoja uone. Yeye amesema maji moto. Hii yetu ni power zaidi. Ngoja uone. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Maji ndio hiyo moto. Maji ndio hiyo moto. Lete hapa. Pindua mgongo yake. Mgongo, pindua mgongo pole pole tu. Pindua hiyo mgongo. Ngoja uone. Ngoja uone mtazamaji. Ngoja uone. Ngoja uone. Ngoja uone. Moto ndio hiyo. Wewe mgongo. Wachana naye sasa. Wachana naye. Toa hiyo kitu. Toa hiyo kitu. We. Yeah. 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 Hii ni la ya ndununda. Yeah. Oh, ni la woi wa ndunu. Yeah. Come out. Katone kamoja kamaji kanatoa pepo zote na Yesu anatawala. Just watch. Baba, kwa jina la Yesu, hii maji iliye na power. Hii ndio nitapeana Sunday, inaitwa miracle water. Just watch. Katone kamoja tu anapona. Ako. Lala. Wale ambao mko na wasiwasi, pokea upako. Uko Kisumu, pokea upako. Uko Kakamega, pokea upako. Uko wapi Busia, pokea upako. Uko mahali popote, pokea upako. Hakuna mtu ataunganika na mimi in my ministry. Mchawi akusumbue. Sisi ndio tunasumbua wachawi. Sisi ndio tunaua wachawi. Sisi ndio tunasumbua devil worshiper.
Niliamuka, nililala nikaamuka, nikakuta nikiumwa mpaka hapa. Alafu kitu inanishika hapa. Silali, sipiduki, sifanyi kazi.
Haujavunjika?
Sijavujika.
Na kuponya tu saa hii. Hii ni fimbo. Inalamba na utakuwa sawa. Utapona tu saa hii. Baba, ninaponya sister huyu. Ijulikane ya kwamba uliniita na ukatenda muujiza. In the name of Jesus Christ. Amen. Angalia mama. Angalia tu, pole pole tu, usijilazimishe. Pole pole tu. Pole pole tu, usijilazimishe. Jisikize tu. Jisikize tu mama. Jisikize mama. Jisikize tu pole pole. Jisikize tu. Wachana na hiyo. Eh? Imebaki hapo chini.
Hapo.
Twende tu, pinduka tena pole pole. Wanauliza mambo mengi, naomba wajibu wewe. Uliza mambo mengi. Twende mama. Naomba wajibu wewe. Wanauliza mambo mengi, naomba wajibu wewe. Hey! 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 Simama, sema ye! Sema yeye! Wale wanaotongoja kwa barabara wakabebwa na maji. Wale wanaotongoja kwa ndoa wakabebwa na maji. Wale wanaotongoja kwa familia wakabebwa na maji. Wale wanaongoja biashara zetu wakabebwa na maji. Wale wanaongoja watoto wetu waangamie wabebwe na maji. Wale wanaweka mitego wabebwe na maji.
Kanisa letu liko Nairobi Building, ghorofa la 7, opposite na Wakulima House, karibu na Marikiti Market. Usikose Jumapili hii.
Ona mwenzako karibu na achezi, automatically majibu ni kwamba amerokwa.